Hai. Naomba na kusema asante. Amen. Amen. Basi tutajifunza neno kwa, naweza nikasema kwa kifupi au kwa kadri tutakavyojaliwa. Tutasoma neno, tutaanzia kitabu kile cha Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 tutasoma mistari kuanzia mstari ule wa kwanza nitaenda mpaka mstari ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuko pamoja kwa wale wote wenye Biblia. Mathayo, kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 3, nitaanzia hapo. Sura ya 3 mstari ule wa kwanza, nitaenda wa pili na hadi mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Biblia inasema ya kwamba siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu hiki cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, mtumishi wa Mungu Yohana anasimama na kuwaambia watu ya kwamba, akihubiri habari za Bwana Yesu, ya kwamba Yesu Kristo, Mungu ambaye alimwachia mwana Yesu Kristo pekee, ya kwamba alitupenda upeo kwa ajili yetu sisi wanadamu tulipokuwa tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma mwanae Yesu Kristo ili aje atukomboe na kutuokoa. Na kupitia Mariamu ambaye Mungu aliruhusu kumpitisha Yesu Kristo azaliwe kama mwanadamu kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa tumekosa. Na hapa Yohana anatuambia ya kwamba, tukisoma anasema kwamba siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema. Kwa hiyo Yohana alipokuwa wakati huo Bwana Yesu alipokwisha kuzaliwa, na Yohana naye alipokwisha kuzaliwa, alisimama akahubiri akasema ya kwamba kipindi hicho akawaambia ya kwamba anawaambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda kuitengeneza njia ya Bwana Yesu, ili Yesu Kristo atakapokuja akute tayari kuna njia ya watu waliokwisha kuandaliwa kwa ajili ya kulisikia neno, kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwao, ule wokovu ambao Mungu alikuwa amekusudia yaani dunia au watu ambao walikuwa wamekwisha kupotea wapate kuipokea ile neema kwa upya. Kwa sababu baada ya kuasi pale bustani ya Eden, ina maana shetani alikuwa na nafasi tayari ya kuingia katikati ya maisha ya watu. Sasa Yohana anasimama anawaambia ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekwisha kukaribia. Kwa hiyo Yesu Kristo, Mungu alipomruhusu Yesu Kristo aje duniani, ilikuwa ni tayari ni ishara ya kumaanisha ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa kila mwanadamu ambaye atakwenda kulisikia neno au atakwenda kusikia kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiachilia kwao, wapate kusikia na kubadilika na kutubu na kujua kwamba sasa wokovu umekwisha kukaribia kwa nani? Kwa mwanadamu. Lakini ukienda mstari wa 3 anasema hivi, anasema kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa. Anasema mstari wa 2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anawaambia watu ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Amen.
Sasa ni namna gani tunakwenda kutengeneza njia ya Mungu katika maisha yetu na kunyoosha mapito yetu, ili Kristo anapokaa ndani mwetu tujue kwamba na sisi tunao safari ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni. Ya kwamba hata wakati tulio nao sisi kama watoto wa Mungu au kama kanisa tunapaswa kujua majira yetu ya kujiliwa. Tunapaswa kutambua kwamba Yesu Kristo yupo karibu kufanyaje? Yupo karibu kurudi. Kwa hiyo kinachotakiwa kikubwa sisi kama Wakristo ni kutengeneza njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze hatua zetu. Unatengeneza kwa namna gani? Ni kwa kurudi kwa Bwana Yesu, kwa kugeuza njia zako, kwa kugeuza mawazo yako. Inawezekana kuna wakati unawaza tofauti na Mungu anavyokuwazia. Inawezekana kuna wakati ulisimama vizuri, lakini kuna muda ukatoka ukaliacha kusudi la Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Oh yes.
Kupitia mtumishi wa Mungu Yohana anasema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo Yohana anatuambia kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kukaribia. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Na tukumbuke na tujue kwamba kama kanisa, kusudi la Mungu juu yetu sisi, hataki kumpoteza kila mtu.
Hataki kila mwanadamu haukose ile nafasi ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu ni kuhakikisha kila mwanadamu anaingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ile siku lile ziwa liwakalo moto, yaani moto wake ni moto wa milele. Yaani kwa maana ya kwamba ile hukumu itakapokuja kwa wanadamu, ina maana ile ni hukumu ya milele. Hakutakuwa na mapumziko, hakutakuwa na kusema kwamba kuna muda utapata chai, hakutakuwa na kusema kwamba kuna muda utapumzika. Maanake ile hukumu utakapoingia, Bwana Yesu atakaporudi, itakapokukuta hukutengeneza, ina maana wewe hukumu yako ni ya milele. Na watakaoingia katika ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo, ina maana wataishi maisha ya milele katika uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana anatuhimiza, anatuambia itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutubu na kugeuka. Tunatakiwa tugeuke, tumrudie Yesu Kristo, tubadilishe mwenendo wa maisha yetu. Kuna vitu leo tunaviishi katika maisha yetu sisi wanadamu tunaviona ni vya kawaida kabisa. Tuna maisha ambayo tunaishi, watu wengine wanaishi, tunaona ni maisha ya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta kuenenda kama ambavyo watu wa duniani wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusogee katika kile kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12. Tusogee hapo kidogo. Natamani tulisikie hilo neno kidogo. Na tulipopita mahali hapo, nafikiri kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza pia, ni kwa nini Yohana alizungumza hicho kitu. Alikuwa anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 14 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sulemani ambaye Mungu alimpa hekima, si ndio? Anazungumza katika kitabu hiki, anasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia ya mtu huyo ni nini? Ni mauti, au ni katika maangamizo, au ni katika upotevu. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba nini, atakapoingia manake ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ina maana anazungumza kwa sababu kuna maisha ambayo leo sisi tunayaishi, si ndio? Wapo kabisa Wakristo wa leo tumekuwa na maisha ya kawaida kabisa. Yaani tumebadilika, tunaishi maisha ya mfumo ambao watu wa duniani nao wanaishi, na tunaona ni kawaida kabisa. Yaani tunaona mbona fani anafanya hivi? Mbona fani anakunywa tu tunamwona kanisani? Mbona fani anavuta tu ni kawaida? Mbona fani anazini tu ni kawaida? Mbona fani anaenda kwa mganga ni kawaida? Mbona fani anafanya hivi na hivi ni kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mfalme Sulemani anatuambia iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ya mtu huyo inampeleka wapi? Ni kwenye mauti. Kwa hiyo dhambi, unapoanza kuitenda dhambi unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana, lakini kumbe unapoanza kufanya hilo jambo taratibu linapokupeleka ni kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anatuambia kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwenye maisha yetu sisi wanadamu wa leo, tunachotakiwa tujue ya kwamba tunapaswa kutengeneza maisha yetu kila siku. Hebu jaribu kuzichunguza njia zako kila siku. Je, maisha yangu ya kila siku ninayoishi ni sawasawa na vile Mungu alivyokusudia? Ni sawasawa na mpango wa Mungu? Ni sawasawa na kile ambacho Mungu anataka nifanye? Ninaishi mapenzi ya Mungu? Ninaliishi kusudi la Mungu? Sitakiwi kutoka nje ya kusudi la Mungu. Sitakiwi kuacha kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yangu ama maisha yako. Ninatakiwa kuliishi lile kusudi. Sitakiwi kuacha kabisa. Sitakiwi kuacha kushindwa kumtii Roho Mtakatifu. Sitakiwi kuacha kumsikiliza Mungu anachoniambia. Maana ninapoacha kushindwa kufanya kile ninachokifanya, ina maana ninafanya yale ambayo ninayoyataka. Ninayaona ni sawa kwenye ufahamu wangu, ninaona ni sawa kwa sababu mtu mwingine anafanya, naona ni kawaida kabisa. Lakini ninapoanza kufika na nitakapoelekea mwisho wa siku, ninaelekea kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mfalme Sulemani naye anatuambia ya kwamba hiyo njia ambayo kwenye maisha yetu tunaiona kwamba ni sawa, au yale maisha ambayo tunaona kwamba ni sawa kuyafanya, tunapaswa kuyachunguza. Tunapaswa kuchunguza mwenendo wetu kila siku. Yaani kila unapoamka leo, anza kufuatilia maisha yangu. Hivi nimefanya kile ambacho Mungu amekusudia? Mbona kuna mali, kama kuna mali Roho Mtakatifu alikusemesha lakini hukutii, unapaswa kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana anatuambia itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa sababu ufalme wa Mungu umekwisha Umekwisha kuja, upo karibu na sisi. Muda si mrefu Bwana Yesu atarudi. Biblia inatuambia kwamba hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo wakati wowote ule unapaswa kutengeneza njia yako. Tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu akirudi, jina lako likutwe limeandikwa wapi? Kitabuni mbinguni, ili ukaishi maisha ya uzima pamoja na nani? Na Mungu, ili kuiepuka ile hukumu ambayo Mungu atakapokuja atawahukumu wanadamu walioshindwa kuishi maisha ya utakatifu, ambao hawakusimama kabisa katika uaminifu, waliikana kweli, hawakumtii Mungu, waliona habari za wokovu ni sawa na habari za nini? Za ujinga. Maana Biblia inazungumza kwa habari ya wanaopuuza msalaba, si ndio? Inawazungumza na kuona kwamba wao kwa wanaona ni habari za upuuzi tu, lakini sisi ambao tumepata neema kwetu ni nini? Ni wokovu. Kwa hiyo hii neema tuliyoipata sisi katika maisha yetu hatupaswi kuichezea kabisa. Tunapaswa kutengeneza kila siku ni kujikagua, kila siku ni kusimama kuhakikisha kwamba tumeishi sawasawa na nani? Na mpango wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Daudi anasema hivi, mawazo ya kinywa changu, mawazo yangu ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Mungu, Mungu naomba unisaidie kila ninapoishi leo, ninapoamka, ninapopita, ninapotembea, mawazo yangu na mawazo ya moyo wangu na kinywa changu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Ina maana atamani kila siku anapotamka anene sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lisiweko neno litakalomsababisha Daudi akajipatia hatia, akajipatia hatia kwa adui zake, au akajipatia shetani akapata nafasi ya